Baada ya Try Again kujiuzuru katika klabu ya Simba siku ya hii leo, Mangungu alikuwa na mahojiano na Clouds FM. Sasa Ahmed Ally, msemaji wa klabu ya Simba, ameposti picha ya Mangungu akasindikiza na caption akaandika, nimemsikiliza kwa makini sana mwenyekiti wetu Murtaza Mangungu kwenye mahojiano yake na Clouds FM. Itoshe kusema tu mwana Simba mwenye mapenzi na klabu yake atakuwa amemuelewa vema mwenyekiti. Mwenyekiti ametoa ufafanuzi mambo mengi ya msingi, lakini kubwa ni kwamba hakuna tofauti yoyote baina yake na mwekezaji Mohamed Dewji, na yeye anamuunga mkono Dewji na anamheshimu na kumpongeza kwa kujitoa kwake katika klabu yetu, na ataendelea kumpa ushirikiano kwa maslahi ya Simba Sports Club. Ameongeza kuwa kwa sasa kinachosubiriwa ni Mohamed Dewji kuteua wajumbe wa bodi kuziba nafasi ya wale waliojiuzulu, kisha wakae kikao cha bodi ya wakurugenzi kujadili mustakabali wa timu yetu. Akihitimisha mahojiano yake kwa kuwataka wanasimba kuwa watulivu, huku akisema giza haliondolewi na giza, bali giza huondolewa na mwangaza. Mtazamo wangu, tumemsikia mwenyekiti aliyejiuzulu Salim Abdalla, tumemsikia mwekezaji Mohamed Dewji na tumemsikia mwenyekiti Murtaza Mangungu. Wote wamesisitiza umoja na utulivu. Wanasimba, tutulie na tuwape ushirikiano viongozi wetu wapate utulivu wa kuisuka Simba mpya tunayoitaka. Pia kumekuwa na nukuu nyingi fake za mwenyekiti wetu Murtaza Mangungu zenye lengo la kumgombanisha na mashabiki. Ni waombe wana Simba tuachane na taarifa hizo. Simba mpya inakuja na Simba imara inarejea. Akaweka alama ya nguvu moja. Mdau mmoja amekuja kumcomment Ahmed Ally, ameandika kwa kifupi sana, ungeandika mwenyekiti wa Simba kwa upande wa wanachama amegoma kujiuzulu. Haya mengine ni kutiana moyo tu, tumeshakuwa na utulivu kwa zaidi misimu mitatu, ni utulivu gani zaidi mnataka? Kama wameshindwa kutimiza malengo ya klabu wanapaswa kuwajibika, ambapo ni pamoja na kujiuzulu. Huyu jamaa anakosa ethics za uongozi, na huko kung'ang'ania kwake kitu ina maana ana maslahi yake binafsi. Time limits are good things. No matter how good a dancer you are, you must leave the stage. Mtu mwingine ameandika, kaka umesoma na unaelewa, ila anachokiongea Mangungu kinaonyesha dhahiri kuna mpasuko mkubwa ndani ya uongozi, ebu usitupotoshe. Mdau mwingine akaandika, kwani hakuna mwanasimba yoyote anayehusika na pasipoti Mangungu tumtoe Zesco kwa mkopo? Sawa. Mtu mwingine ameandika, pia usisahau kuwa ametuambia kwamba yeye anamchukulia Mohamed kuwa ni mwekezaji, bali ni mwanasimba jasiri, anajitolea hela zake kusaidia klabu yake anayoipenda. Mtu mwingine ameandika aachie timu bana, sio ya baba yake hiyo. Sawa. Mdau mwingine wa soka ameandika wale wanaosoma comment taratibu mnatukanyaga basi. Sawa. Mtu mwingine ameandika mimi nilichogundua Simba hakuna shida ila waandishi sawa. Sasa hii ni habari kutoka kwa Ahmed Ally, anasapoti kile ambacho Mangungu anakisema japo watu wengi wanapingana naye. Nini maoni yako kufuatia hili? Hakika sisi tumechangamka, usiache kutufuatilia.
Wale watanashati na masista du, brother and sisters, karibu kwa Happy Madini Mwanza. Sisi tunauza vitu mbalimbali kama vile saa original za kike na za kiume. Tuna smartwatch za kisasa na zile kutoka brandi kubwa duniani, bracelets, pochi na mikoba original, pete, hereni za watoto na za watu wazima, cheni utakazozivaa mahali popote, bangili, mawigi original na viatu vya kike. Duka letu la Happy Madini linapatikana New Mwanza Hoteli karibu na ukumbi wa harusi. Tunatuma popote ndani na nje ya mkoa wa Mwanza. Kwa maelezo zaidi tupigie kupitia simu namba 0687729389. Happy Madini Mwanza, the home of original products.